Sijapata barua, nimeona barua kwamba inasema hivi katika ile barua niliyopata mimi, katika shirikisho, ndani ya mashirikisho kuna vyama kama saba mule ndani. Katika vyama saba kuna kimoja kipo cha Bongo Flava. Bongo Flava katika watu walionipinga hawazidi 10. Hawazidi 10.
10.
Yajayo yanafanyaje?
Yanafurahi.
Yanafurahisha. Mi kwangu kicheko na wewe kwako kiwe kicheko. Semaji ni Steve Nyerere.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa hiyo msimamo wako ni kwamba hujafikishiwa taarifa yoyote, bado unaendelea kuwa msemaji.
Sijasema sijafikishiwa, barua ninayo nzuri tu ambayo mimi kwangu barua ile ni furaha. Ukisoma vizuri utajua tayari mshindi nani.
Kwa nini furaha kwako barua ile?
Tayari ndio semaji lao. Haya, nani mwingine?
Kwa hiyo wameshindwa kukupinga.
Wananipinga kwa kitu gani? Tusubiri siku ya Ijumaa.
Utaongea.
Nitaongea siku ya Ijumaa saa 4 asubuhi pale katika Basata.
Sawa sawa. Swali moja ambalo pengine labda lingekuwa na ningeongelea watu wengi sana. Unahisi kwa nini Steve watu wanakupinga? Ni kwa nini unahisi unapingwa na hao wachache ambao wanakupinga?
Kwenu mmezaliwa 10, wewe ndio tajiri, unategemea ndugu zako watakupenda? Kila mtu ana kipawa chake hapa duniani. Na kwa nini nipendwe na wote? Haiwezekani nipendwe na wote. Kuna muda mwingine huwezi kukimbia bila mtu kufanyaje? Kukimbiza. Hawa wanaosema kwamba Steve hafai, ukiwaangalia ndio wanaokufanya ufae. Unanielewa bwana? Kazi bila changamoto huwezi kuwa struggling. Ili ufike kwenye vision yako ya maisha yako lazima upate mtu, na ndio maana dhahabu inapita kwenye nini? Lakini ndio inauzwa bei. Mimi ni dhahabu. Umeshani, mimi ni dhahabu. Lazima watu wajue tunapozungumzia. Wewe nikuulize, shirikisho ulikuwa unalijua lakini lilikuwa na nguvu hivi? Umeshanielewa? Mimi ni dhahabu, mimi ni package brother. Kwa hiyo unapomzungumzia Steve Nyerere unazungumzia lijitu fulani. Kwa namna moja ama nyingine, nimerudia kusema na kusema tena ya kwamba tunataka kufikisha mziki wetu mbele. Diamond ameshaufikisha na wengine wengi wameshaufikisha. Tunataka kuusemea. Kwani kazi ya msemaji ni nini? Nikikuuliza wewe, kazi ya msemaji ni kutumwa na viongozi wako kaseme hili. Sasa povu linawatoka nini kama sio roho mbaya tu?
Okay.
Ni roho mbaya, na wengine hawajawahi kufanya hata huo mziki.
Pengine wanaona labda ulishawahi kuwa msemaji wa Bongo Movie. Nilishasikia hiyo kauli kwenye maoni yale yaliyotolewa juzi pale kwamba Steve alishakuwa msemaji wa Bongo Movie na hakufanya lolote kule, na kwaje kwetu hajaweza kufanya maendeleo.
Unaweza ukafanya kazi TANESCO ukahamishwa, ukaenda bandari, ukahama, ukaenda. Kazi hizi ni kama kazi za polisi tu. Unaweza ukafanya kazi Mwanza ukahamishwa kipolisi, ukapelekwa kanda maalum, ukatoka kanda maalum ukapelekwa Shinyanga. Kwa hiyo wewe na ukafanya vizuri.
Sawa.
Na ukafanya vizuri sana.
Moja kati ya hoja za Baba Levo anasema kwamba wewe unawagawanya wasanii na sio kuwaunganisha, kutokana na kwamba umeanza kuingiza mambo ya chama na vitu vingine.
Kwani yeye ni chama gani? Pua. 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 Sasa mimi unanizungumzia swala Baba Levo. Pua. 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 Sasa mimi unanizungumzia swala Baba Levo. Ni brother, unapozungumza hapa taja watu ambao unaona tunaweza tukabishana nao. Baba Levo tena. Nothing kabisa.
Kwa nini Baba Levo ana shida gani pengine?
Nothing. Hapana. Yeye anataka kwenda na trending.
Kwamba ni Steve.
SteveNyerere trending. Lakini tunazungumzia maslahi ya industry. Hatuzungumzii trending wala joking. Tunazungumzia maslahi ya industry. Unazungumzia mtu ambaye akiamka asubuhi anawaza nani ka trend. Mimi sizungumzii huko. Huko nimeshapita. This is big project.
Kuna mtu pengine labda akiwa anashambuliwa hivyo na watu, wasanii wengi wanasema Steve hafai. Pengine haikupi wasiwasi kusema nakaa pembeni, hebu ni waache wafanye wenyewe?
Ndio maana nimekuambia tukutane siku ya Ijumaa. Cha kwanza, ukianza kusema nianze we maoni unaangalia Steve hafai. Ushachukua maoni ambayo Steve anafaa. Kayachukue na yale ambayo Steve anafaa, afu nenda nayo. Fanya collab.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na msemaji EP ya msanii wako Foa.
Diamond ameweza, amefanya. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono.
Okay.
Amefanya kitu kizuri, kitu ambacho kina history, umeshanielewa? Kitu ambacho Watanzania wengi na wasanii wengi walikuwa ni ndoto yao. Na akishaanza hivi Diamond, utaona wengi watafanya. Wengi sana watafungua hii. Wengi sana kwa njia tofauti. Lazima mmoja atangue. Sasa leo na hili ni kama la kwangu tu.
Diamond ana maadui wangapi? Wengi sana. Sasa why? Umeshanielewa? Akianza kumjibu adui mmoja mmoja, simtakesha nyinyi. Kwa hiyo hata mimi hawa wa kwangu wanaonisema na kunitukana lazima ndio wanaonifanya niwe leo kuwa Steve.
Speech yako wewe kama msemaji kutokana na mchakato wa Diamond kutokuwepo katika tuzo za muziki. Speech yako kama msemaji.
Nilisema lazima busara itumike. Na nikasema busara itumike, sio lazima Diamond awepo. Busara itumike hata wale waliowahi ajira. Diamond ametoa ajira kwa vijana ambao wamekuwa maarufu. Ilikuwa ladha nao wafanyaje? Wawepo. Sijui umenielewa. Busara itumike. Kuna watu wakae chini. Tunatakiwa, mimi ukiniuliza, Zanzibar tuna tatizo. Tunatakiwa hata wasanii wa Zanzibar nao washiriki. Umeshanielewa? Tuzo hizi kwa ajili ya kujenga kitu kizuri. Umeshanielewa? Tuzo msanii wa Zanzibar, sijui na msanii wa naye kutoka msanii wa hivi. Ndio mifumo yetu. Sasa mimi sidhani kama ni jambo muhimu sana. Sidhani.
Sasa kwa haya yote kwa ujumla, Steve, neno moja tu kukamilisha hayo yote.
Yes.
Huyu msemaji wetu hataki wasitake.
Semaje?
Laba njoo bana mara moja bana. Neno moja tu Steve kwa yote ambayo yanaendelea kama msemaji, neno moja tu unawaambiaje wote ili mradi watu wajue kwamba Steve bana amemaliza hili huu mjadala kwa neno hili.
Mimi nataka tu kusema kwamba watulie, yajayo yanafurahisha, semaji litabaki kuwa semaji na msemaji ni Steve Nyerere wa industry hii.
Usiwe na wasiwasi.
Wasiwe na wasiwasi.
Kazi inaendelea.
Kazi zinaendelea vile vile.
Kuja na Rolls Royce jana ile watu wakasema kwamba unawatetemesha, unataka kuonesha kwamba una watu.
Vile ni kwangu ni vitu vya kawaida kabisa. Wangekuja nyumbani waone vilivyopaki. Asante.
Wengi wanasema Steve hafai, pengine haikupi wasiwasi kusema nakaa pembeni, hebu ni waache wafanye wenyewe.
Ndio maana nimekuambia tukutane siku ya Ijumaa. Cha kwanza, ukianza kusema nianze we maoni unayangalia Steve hafai, ushachukua maoni ambayo Steve anafaa. Kayachukue na yale ambayo Steve anafaa, afu nenda nayo. Fanya collab.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na msemaji pia msanii wako Foa.
Diamond ameweza, amefanya. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono.
Okay.
Amefanya kitu kizuri, kitu ambacho kina history, umeshanielewa? Kitu ambacho Watanzania wengi na wasanii wengi walikuwa ni ndoto yao. Na akishaanza hivi Diamond, utaona wengi watafanya. Wengi sana watafungua hii. Wengi sana kwa njia tofauti. Lazima mmoja atangue. Sasa leo na hili ni kama la kwangu tu. Diamond ana maadui wangapi? Wengi sana. Sasa why? Umeshanielewa? Akianza kumjibu adui mmoja mmoja, simtakesha nyinyi. Kwa hiyo hata mimi hawa wa kwangu wanaonisema na kunitukana lazima ndio wanaonifanya niwe leo kuwa Steve.
Speech yako wewe kama msemaji kutokana na mchakato wa Diamond kutokuwepo katika tuzo za muziki. Speech yako kama msemaji.
Nilisema lazima busara itumike. Na nikasema busara itumike, sio lazima Diamond awepo. Busara itumike hata wale waliowahi ajira. Diamond ametoa ajira kwa vijana ambao wamekuwa maarufu. Ilikuwa ladha nao wafanyaje? Wawepo. Sijui umenielewa. Busara itumike. Kuna watu wakae chini. Tunatakiwa, mimi ukiniuliza, Zanzibar tuna tatizo. Tunatakiwa hata wasanii wa Zanzibar nao washiriki. Umeshanielewa? Tuzo hizi kwa ajili ya kujenga kitu kizuri. Umeshanielewa? Tuzo msanii wa Zanzibar, sijui na msanii wa naye kutoka msanii wa hivi. Ndio mifumo yetu. Sasa mimi sidhani kama ni jambo muhimu sana. Sidhani.